Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Lizma. Naweza kusema kwamba Swahili Nation imepenya kwa asilimia kadhaa. Hili ni neno ambalo Diamond Platnumz anapenda sana kulitumia katika picha zake ambazo anaposti katika peji yake ya Instagram. Utakuta ameweka hashtag ya Swahili Nation, na aliwahi kutolea ufafanuzi kwenye moja ya interview kuhusiana na hili neno la Swahili Nation. So which happened, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. I'm Official Lizma wa mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Diamond Platnumz ametangaza ujio wa kuja na tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Swahili Festival 2021. Ameweka hii issue kupitia page yake ya Instagram na kwenye caption akaweza kuandika Swahili Festival 2021 hashtag Swahili Festival hashtag Swahili Nation. Na ndio maana pale mwanzo niweza kukuambia hili jina la Swahili Nation kama limezaa neno jengine tena, na naweza sema ni kitu kipya Swahili Festival 2021. So hili ni tamasha ambalo litafanyika mwaka huu, na huu ni mwezi wa 9 na tumebakiwa na miezi michache tu ili kuweza kukamilisha mwaka huu wa 2021. I think ndani ya miezi hii michache tamasha hili litafanyika, na ninajua utakuwa unajiuliza litapita kwenye mikoa gani na hili tamasha litafanyika hapa Tanzania au nje. So tuendelee kuona hii issue itaendaje mpaka pale Diamond ambapo yeye mwenyewe ataweza kuzungumzia kuhusiana na hii issue. So watu wewe tambua tu ujio wa tamasha ambalo litakwenda kwa jina la Swahili Festival 2021, na hili litakuwa sio tamasha la kwanza ambalo Diamond atalifanya mwaka huu. If you can remember, alishawahi kusema moja ya ndoto yake ni kuwa na tamasha ambalo litaenda hata nje ya Tanzania na katika kutangaza muziki wa Tanzania na vile vile lugha ya Kiswahili pamoja na vitu vingine. So tuendelee kusubiri tuone tamasha hili litaanza kufanyika lini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mastori na Official Snipe kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo inafundisha kisasa zaidi na wakufunzi mahiri na vile vile ina matawi yake mbalimbali wa hapa jijini Dar es Salaam. I'm Official Lizma wa mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.